Siku kwa dada yetu mpendwa pamoja na familia ya Ng'unga ambao wanakwenda kumwaga dada Eileen siku hii ya leo, na siku chache zijazo wanakwenda kuanza maisha yake matakatifu ya ndoa. Muda mchache kutoka sasa tutakuwa tunawakaribisha wako ndani ya ukumbi wetu ili tuweze kuianza shughuli yetu rasmi. Naitwa MC Nixon Petit Kisinini, natokea Pilipili Event ya MC Pilipili, niko pamoja na DJ Robi. Tunawasha moto siku ya leo kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri, mambo yanakuwa bomba kabisa. Karibuni sana. Asante sana. Nikitazama upande wangu wa kushoto familia naiona mkiwa mmependeza sana. Hebu mjipigie makofi. Bado sijasikia kigelegele cha nguvu kutoka kwa familia ya Ng'unga. Kwa sababu naambiwa moja kati ya familia ya Ng'unga huwa wana furaha muda wote. Haleluya. Na sifa nyingine ya familia ya Ng'unga ni kwamba wanamjua Mungu. Haleluya. Na sifa nyingine ya familia ya Ng'unga, yani hawa afya yao ni bora. Ukiwaona wameenda hospitali ni kwa ajili ya kuchangia damu. Haleluya. Na sifa nyingine ya familia ya Ng'unga, kila mwaka lazima binti aolewe na sio kama wale wengine wenyewe wanahamishwa wanakwenda geto. Haleluya. Basi kwa furaha iliyo kubwa kabisa na timilifu, naomba tuweze kusimama na kuweza kuwapokea wakwe zetu mlangoni. Studio, tuongoze sasa. Kiukweli familia mna furaha sana, mmeshangilia kwa nguvu sana kabisa. Yaani hapo mpaka najikuta mimi nataka nianguke mapepo siku kwa kumtukuza Mungu kwa haleluya. Basi utaenda kujiweka sawa kabisa na kurejea hapa. Utapita kule nyuma mwisho kabisa, unapitiliza mkono wa kulia, basi utakutana na vyumba viwili ambavyo vitakuelekeza ni namna gani utaweza kujiweka sawa, alafu utarudi hapa ili tuweze kufurahi sote kwa pamoja. Sasa tunakwenda kuianza shughuli yetu rasmi kwa kuweza kumuingiza ndani ya ukumbi wetu yule malkia wa nguvu, mrembo kutoka familia ya Ng'unga, si mwingine ni Bibi Eileen Ng'unga. Atakapokuwa anaingia, naomba tuweze kushangilia kwa makofi na vigelegele vingi sana. Lakini sasa anaenda kuingia msimamizi wake. Atakapokuwa anaingia, tukiwa tumeketi tunampongeza. Studio, mlete sasa. Tumshangilie sasa. Asante sana studio. Naomba tuweze kupiga makofi mengi sana kwa ajili ya matron. Umependeza sana. Hello. Mambo. Unajua kumsalimia dada mzuri kama huyu unaweza kujikuta wewe mwenyewe kesho unapata ndoa. Haleluya. Kuna baraka unazipokea hapa. Basi kwa heshima kubwa kabisa naomba sote tuweze kusimama. Naomba hapo tulipo tuweze kusimama. Tunakwenda kumpokea bibi harusi wetu sasa. Sasa naomba kama una kitambaa kamata kitambaa ili tuweze kushangilia kwa shangwe kubwa. Naomba pia kama una tishu kamata tishu uweze kushangilia kwa shangwe kubwa. Naomba kama una ua kamata ua uweze kushangilia kwa shangwe kubwa. Na kama hauna vyote katika hivyo tafadhali vua wigi. Asante sana studio. Sasa naomba kumleta bi harusi wetu mtarajiwa Bi Eileen Ng'unga. Karibu sasa. Twende sasa.
Kwa nguvu alionayo mama ya kiroho najikuta naanza kuungama dhambi zangu. Haleluya. Basi niombe bi harusi wangu aweze kusogea katika meza ya keki. Keki sasa kama ishara ya upendo na shukrani. Naomba niweze kusikia makofi na vigelegele vingi sana kutoka kwa familia.
Club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over.
Hapo inatosha eh? Sasa dada Elini, mtazame rafiki yako mpendwa kabisa, afu nikombe naye matroni sasa uweze kumlisha kipande cha keki. Kama kumtakia kila la heri. Makofi na vigelegele vingi sana kwake. Asante. Acha wewe. Basi na dada Elini pia vivyo hivyo, naomba uweze kumlisha kipande cha keki. Makofi mengi sana kwake. Asante. Sasa matroni, naomba uweze kuchukua keki moja, alafu tuelekee kwa. Unajua ulianza kwa kuogopa ogopa. Hao ndio watu wasiojulikana ni mwenyekiti. Sasa tunaenda, twende mama. Twende. Aha. Twende. Aha. Twende mama. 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 Twende guys. Ah. Asante sana studio. Kwa furaha mama inaonyesha kabisa hana rejesho. Limeisha lote. Twende mwingine, twende. Twende mzee. Twende dada. Ah. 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 Dada. Dada, umecheza fuya mwisho umemaliza kama unapiga goti. Dada uko single nini? Wewe kuna vitu vingine dada nini binadamu. Na sasa watu wanataka jamani, mimi nataka mke mwenye heshima. Dada amepiga goti. Kwa vijana ambao mko single, fursa kwa dada. Twende kazi mwingine. Twende sasa. Ah. Pata. Aha. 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 Ah. Twende sasa. Twende. Aha. Twende. Ah. Ah. Twende. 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 Ah. Yes. Ah. Ah. Aha. Aha. Ah. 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 Mzee unatisha. Wewe mbaya. Wewe hatari. Yaani kama vile wazee makinikia vile. Sasa tumuone bibi harusi naye akicharuka. Studio, mleta bibi harusi sasa. Twende sasa bibi harusi. Twende sasa bibi harusi. Aha, bibi harusi. Sijasikia vigelegele vile. Twende sasa bibi harusi, bibi harusi, bibi harusi, bibi harusi, bibi harusi, bibi harusi, bibi harusi. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Asante. Hebu naomba tuweze kushangilia kwa nguvu zaidi ya sasa. Bibi harusi hatari. Alafu na ile style yake bibi harusi akicharuka anaweza akavua hata kama kavaa wigi anakimbia nalo. Mama anamsuta. Lakini kabla kwenda kwenye huduma hiyo, bi harusi anakwenda kumtafuta mtarajiwa wake, anamleta hapa alafu tunamtambua. Studio, muongoze sasa bi harusi. Wakati anakwenda.
Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, umali yangu, anasa na dhambi sitaki kwangu, Ulivyonifia ukaniokoa, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia.
Hebu naomba tuongeze makofi mengi sana kwa ajili yao. Yaani unaona as you see, yani anamkumbatia mume wake yani kwa upendo. Sasa mimi niko single, najua naweza nikakumbatia, naweza kukumbatia hata mti tu nje huko. Na raha ya mahusiano umuimbie mpenzi wako. Yaani raha ya mapenzi muimbie, haleluya. Sasa jiulize, wewe ushawahi kuimbiwa? Ukiona hujawahi kuimbiwa na uko kwenye mahusiano, wewe uko single tu kama mimi, jihesabu. Na kuna namna ya kumwimbia mpenzi wako. Sasa sio umekaa na bebe afu unamwambia nimeamua kupumzisha moyo wangu. Moyo mashine imekuwa na nini eh? Kama unavyoona, karibu sasa bibi harusi uweze kumtambulisha.
Maneno yameevaporate. Nimefurahi kwanza kumpata, nimemtafuta. Anaitwa Exaud Nabot Vahaye.
Asante. Hebu naomba makofi mengi kwa ajili yake. Unajua raha ya mpenzi hata jina na lenyewe jamani linacho. Yaani jina tu mtu akikwambia mwenyewe anaitwa unampenda lazima. My boyfriend, his name is Exodi. Sasa ukuta ndugu yangu mpenzi wako anaitwa Masumbuko. Masumbuko imekuwa katika za dunia hizi. Mpenzi wako anaitwa nani? Mume wangu anaitwa Mapunda. Sasa Mapunda si wote Songea huko. Mume wangu anaitwa Ngonyani. Hata kwa kifupi umuiti. Sasa Ngonyani utamuita nani? Hello baby Nyani. Na dada amesema hapa, amesimama kwenye maombi akapata mume wa maisha yake ampendaye. Sasa wewe ambaye uko single, ingia kwenye maombi na Bwana atakupa. Haleluya. Tena akuonyeshe. Haleluya. Sasa sio kila ukiomba Bwana anaonyeshe mume unakuta sura ya Molapa hii hapa. Kila ukiomba hebu toke huyo, ndio utajikuta mwenyewe unasema Bwana endelea kunibariki na hali hii ya usingle.